Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa wasio wanifahamu kwa majina naitwa Towashi Musa. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema hii amenipa ili niweze kusema na watakatifu wake. Bwana asifiwe. Leo Bwana amenipa somo ambalo amekusudia lifike kwako mpendwa unayenisikiliza mahali hapa, popote pale ulipo duniani kote. Ninaomba umakini wako ili upate kuongezeka jambo Bwana alilokusudia liongezeke kwenye maisha yako na kwenye imani yako. Maana alisema ameleta mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaposikiliza ujumbe wa mtumishi wa Mungu ambaye kweli unajua ni mtumishi wa Mungu ameitwa kweli kweli na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho utaongezeka ambacho ni shabaha ya Mungu upate kujifunza kutoka kwake, upate kujifunza kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna mmoja wetu ambaye ameenea kwa kila kitu, bali kila mtu amepewa kwa sehemu ili tuweze kukamilishana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo nitaongelea kuhusu nira ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nira ya Mungu na mzigo wa Mungu. Unaposoma maandiko unakutana na neno linaitwa nira. Jifunge nira, ubebe mzigo wangu. Bwana asifiwe sana. Nira ya Mungu sio ni laini na mzigo wa Mungu ni mwepesi. Sasa leo tutajifunza nira ni nini na mzigo ni nini kutokana na maandiko matakatifu. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kufunza nira ni nini na mzigo ni nini ambao Mungu anauongelea ili mtakatifu aweze kuubeba au mtakatifu aweze kujifunga ili aweze kutembea kwenye njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitaanza kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 na 30. Bwana asifiwe. Mathayo mtakatifu sura ya 11 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaanza kwa kusema tujifunge nira yake. Bwana asifiwe. Tujifunge nira yake ili tupate kujifunza kwake. Unapojifunga nira ya Kristo unapata nafasi ya kujifunza kwake. Bwana asifiwe sana. Kama hujajifunga nira ya Kristo hauwezi kujifunza kutoka kwake. Ili ujifunze kutoka kwake lazima ujifunge nira ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kama ni upole basi ni Kristo atakayekufundisha namna ya kuwa mpole. Kama ni unyenyekevu basi ni Kristo atakayekufundisha namna ya kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Pasipo Mungu huwezi kuwa mnyenyekevu. Pasipo Mungu huwezi kuwa mpole. Bwana asifiwe. Maana maandiko anasema kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Baada ya kujifunza hayo mambo yote, Mungu anaahidi kuwa tutapata raha nafsini mwake kwa kujifunga nira. Bwana asifiwe. Kwa kujifunga nira na kujifunza kwake. Upole, unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Na hivi vitu vitakupa amani, vitakupa raha nafsini mwako. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 30 unasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa nira inayoongelewa hapa katika maandiko matakatifu ni nira ya namna gani? Na mzigo ambao Mungu anasema ni mzigo mwepesi ni mzigo wa namna gani? Mpendwa Mkristo, mpendwa unayeifuata imani ya Kristo, Mungu anapoongelea, neno la Mungu linapoongelea nira, nira ni kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Nira ni ile amri ya kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote Na kwa roho yako yote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nira ni kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu utajifunza kwake. Utajifunza unyenyekevu, utajifunza upole kama yeye alivyo mpole, kama mstari wa 29 unavyosema kwamba mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana. Unapojifunga nira, utajifunza upole na unyenyekevu wa moyo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana, maana yeye ndiye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ni kumpenda Mungu. Na mzigo unaoongeleka hapa katika maandiko matakatifu ni amri za Mungu, ni neno. Bwana asifiwe sana. Ni amri za Mungu, ni neno. Kwa nini unaitwa mzigo? Kwa sababu ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvibeba, ni vitu ambavyo unatakiwa kuviishi, ni vitu ambavyo unatakiwa kuvitekeleza. Huu ni mzigo ambao hutakiwi kuutua, maana ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Amri za Mungu ni mzigo, lakini mzigo huu ni mwepesi, hivyo hutakiwi kuutua. Mzigo kama ni mzito, unaweza ukatafuta sehemu utue ili upumzike. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anatuambia kwamba mzigo wake ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Mzigo wake ni mwepesi, kwa maana kuwa hata utembee kwa muda gani hauwezi kuutua, kwa maana haujakuchosha, hauchoshi. Na mzigo huu unaoongelewa hapa ni amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni neno. Mungu anataka neno tulibebe. Mungu anataka amri tuzibebe na tuzitue, tuishi nazo, tutembee nazo. Bwana asifiwe sana. Popote pale ulipo, amri za Mungu zikuendeshe, amri za Mungu zikuongoze. Bwana asifiwe sana. Huu ndo mzigo ambao Wakristo wanatakiwa kuubeba, ambao mzigo huu Kristo anasema ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Huu mzigo ni mwepesi kwa sababu amri zote za Mungu zinalenga kumsaidia mwanadamu. Mungu anapokwambia usiue, analenga kukuponya. Mungu anapokwambia usizini, analenga kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Amri zote za Mungu zinalenga kumwokoa mwanadamu. Ndiyo maana anasema mzigo huu ni mwepesi na ni laini. Bwana asifiwe sana. Mzigo huu ni mwepesi na nira yake ni laini. Nira ni kumpenda Mungu, ni jambo jepesi. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu, yaani ni kuonyesha upendo kwa Mungu. Kila unachokifanya mapenzi ya Mungu, Mungu atukuzwe katika hicho kitu unachokitenda. Kila kitu unachokifanya, Mungu atukuzwe katika hilo. Huko ndo kumpenda Kristo, na unazishika amri zake, na huu ndo mzigo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Yeremia 16. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yeremia 16 mstari, Yeremia 6 mstari wa 16, kumlazi. Yeremia 6 mstari wa 16. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, hivi ndivyo asemavyo Bwana: simama kwenye njia panda, utazame, ulizia mapito ya zamani. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, simama kwenye njia panda, utizame, ulizia mapito ya zamani, ulizia wapi ilipo njia nzuri. Bwana asifiwe sana. Ulizia wapi ilipo njia nzuri. Mungu anataka tujifunze kwa manabii, tuulizie mapito ya zamani, tuulizie mapito ya zamani, namna alivyotembea Paulo, namna alivyotembea Yohana, namna alivyotembea Petro katika mapito yake, namna alivyoenenda, ndivyo watakatifu wa Mungu tunapaswa kuenenda. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana Mungu anatuambia tusimame katika njia panda ili tuchague njia iliyo sahihi. Njia panda ni mgawanyo wa njia nyingi. Bwana asifiwe sana. Unaposimama katika njia panda ili uchague njia iliyo bora, na Mungu anasema tuulizie mapito ya zamani. Mitume walitembea kwenye misingi ipi?
Manabii walitembea kwenye misingi ipi? Ili tujifunze na tupite kwenye misingi hiyo ambayo walitembea mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Ulizia wapi ilipo njia nzuri. Uulizie wapi ilipo njia nzuri. Utafakari njia ipi ambayo inaweza ikanifikisha kule ambapo natarajia kufika. Njia ipi ambayo ina lango la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sio kila njia ni njia ambayo ina uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sio kila njia, sio kila mhubiri, sio kila nabii, sio kila mtume, huyo mtume kuwa ni njia ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wamekuja kwa manufaa yao binafsi, wanatumika na Ibilisi, wanatumika na shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa kama wewe ni mtakatifu wa Mungu, unapaswa kuulizia njia ipi iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Uifate hiyo. Ulizia njia iliyo nzuri kisha uifate hiyo. Haijalishi itakugharimu kitu gani. Itakugharimu kitu gani? Itakugharimu mali yako, itakugharimu kufukuzwa, itakugharimu kufedheheshwa, itakugharimu kusemwa, itakugharimu kutukanwa. Haijalishi, ili mradi ni njia iliyo nzuri, ndiyo uifate hiyo. Bwana asifiwe sana. Ifate hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini ninyi mlisema hatutapita hiyo. Bwana asifiwe sana. Ukipita hii njia iendayo uzimani, Bwana asifiwe, ambayo njia hiyo ambayo tunajifunza kwa manabii na mitume, hii njia itakupa raha. Bwana asifiwe sana. Itakupa raha nafsini mwako, itakupa raha nafsini mwako. Lakini walio wengi wameikataa njia hii kwa kufuata njia zao, kwa tamaa zao binafsi. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu anajiita Mkristo lakini anakimbilia miujiza feki na analiacha neno la Mungu. Huyu ameikataa njia ya kweli, ameikataa njia iliyo nzuri na kuelekea njia iendayo upotovuni. Bwana asifiwe sana. Mkristo mwongozo wake ni Biblia. Mwongozo wetu sio mwanadamu, mwongozo wetu sio mtume, mwongozo wetu sio nabii, bali ni neno la Mungu. Neno la Mungu linavyonitaka niwe ndivyo nitakuwa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaponionyesha njia ndipo nitapita. Hata kama pawe panatisha kiasi gani, hata kama pawe pananigharimu nini, inanipasa kupita hapo, maana ndiyo njia nzuri na njia itakayonipa raha nafsini mwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 3. Yohana wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 3. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, huku ndiko kumpenda Mungu, yaani kuzitii amri zake. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu ni kuzitii amri za Mungu. Kumpenda Mungu ni kulitii neno. Bwana asifiwe sana. Kama kuna neno unalibagua kwenye Biblia, kama kuna neno huwezi kulifata kwenye Biblia, kumpenda Mungu hakupo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema huku ndiko kumpenda Mungu, yaani kuzitii amri zake. Kuzitii amri za Mungu ndiko kumpenda Mungu. Maana upendo hauonekani, upendo haudhihirishwi kwa neno. Upendo unadhihirishwa kwa kitendo. Mtu anavyozishika amri za Mungu, mtu anavyoliishi neno, hapo ndipo unaweza kuona kuwa huyu ana upendo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, nazo amri zake si nzito. Bwana asifiwe sana. Kumbuka nilikwambia mzigo ambao Mungu anataka tuubebe, ambao Mungu anataka Wakristo waubebe, ni mzigo. Huo mzigo ni amri za Mungu. Hapa neno linakwambia nazo amri zake si nzito. Kitu ambacho ni kizito waga ni mzigo. Na hapa ndipo tunafunuliwa sasa kuwa ule mzigo ambao Mungu anausema ni mzigo ambao ni mwepesi, ni amri zake. Bwana asifiwe sana. Lakini kumpenda Mungu ni nila, unajishikamanisha naye, Unajishikamanisha naye. Wale ambao wameshaona ng'ombe wanalima, wanakokota plow, ile jembe lile la kulima ng'ombe, lile plow. Bwana asifiwe sana. Ile nila iliyofungwa shingoni ile, hiyo ndo ni mfano wa nila. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapojifunga nila ya Mungu, unajishikamanisha na Mungu. Sasa ukijishikamanisha na Mungu, unazishika amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Unazitii amri zake, maana unampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Nazo amri zake si nzito. Amri za Mungu sio nzito. Amri za Mungu ni nyepesi, maana amri za Mungu zote zinalenga kumwokoa mwanadamu. Shika Biblia yako, soma amri za Mungu, soma neno la Mungu. Hakuna sehemu ambayo neno la Mungu linamkandamiza mwanadamu. Maana neno la Mungu sio zito, amri za Mungu sio nzito. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4 unasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Mapito yote ya dunia, vitu vyote ambavyo vinaonekana vya thamani, vitu vinavutia, vitu ambavyo ulimwengu unavihitaji, watu ambao hawampendezi Mungu wanavihitaji hivyo vitu, lakini mtu ambaye amezaliwa na Mungu, hivyo vitu havina maana kwenye maisha yake, mbali kulitii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana wana wa Mungu ambao wamezaliwa na Mungu wanaweza kuushinda ulimwengu, maana hawana cha kupoteza, hawana cha kuhangaika nacho, ila ni ufalme wa Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Bwana asifiwe sana. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani imani yetu. Kwa imani yetu tunaweza kushinda ulimwengu, tunaweza kushinda majaribu, tunaweza kushinda mapito. Hata kama tunasemwa, tunatukanwa, tunafezeheshwa, lakini tutasimama kwa sababu tumejifunga nira ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tumeubeba mzigo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumejifunga nira ya Kristo. Ukijifunga nira ya Kristo na ukaubeba mzigo wa Mungu, utaushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushinda kushindako, yaani imani hiyo iliyo yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo imani yetu. Imani yetu hii ndiyo inayotufanya tuushinde ulimwengu, wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jifunge nira ya Kristo, ubebe mzigo, maana nira ni laini na mzigo ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nira ya Mungu na mzigo wa Mungu. Nira ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Bwana asifiwe sana. Na mzigo ni kuziishi amri za Mungu, ni kuzibeba amri za Mungu, ni kutembea nazo. Hakuna sehemu ambazo kaziacha. Bwana asifiwe sana. Maana ni nyepesi kwako, ni nyepesi kwa wale waliozaliwa katika roho. Haleluya. Ni nyepesi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5 neno la Mungu linasema, ni nani yule aushindaye ulimwengu? Ni yule tu aliyeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia yule anayeweza kushinda ulimwengu ni yule tu anayetambua kwamba na anayeamini kwamba kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambaye kweli imani yake imejengeka kwake, anampenda na anazishika amri zake, huyo ndiye anayeweza kushinda ulimwengu. Maana neno la Mungu linasema, ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Ni nani yule ashindaye ulimwengu? Bwana asifiwe sana. Ni yule tu ambaye anakiri kuwa, Bwana asifiwe sana, na anayeamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Hawezi kushinda ulimwengu, hauwezi kufika mbinguni, hauwezi kulisi ufalme wa Mungu kama hujamkiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama Hujaamua kumfuata Kristo, maana yeye ndiye lango la mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ni lango la mbinguni. Kwa kila anayemwamini mwana wa Mungu, huyo anaye uzima wa milele. Maana kama anamwamini mwana wa Mungu, atazishika amri za Mungu. Maana kama anamwamini mwana wa Mungu, atabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana kama anamwamini mwana wa Mungu, atatembea kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Hataenda kinyume na neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Fungue kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 na 16. Bwana asifiwe sana. Yohana 14, 15 na 16. Neno la Mungu linasema, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Mungu anasema kama wewe unasema unampenda Mungu, na kama kuna kauli inatoka mdomoni mwako kuwa inatoka kinywani mwako kuwa wewe unampenda Mungu, ukiulizwa unampenda Mungu unasema ndio. Sasa sikiliza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Yule anayempenda Mungu ni yule anayezishika amri za Mungu tu. Kama huwezi kushika amri za Mungu, basi wewe upendo bado umepunguka. Wewe haujajifunga nila ya Kristo, haujajifunga nila ya Mungu. Ndiyo maana upendo wa Kristo unapunguka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana huwezi kuzishika amri za Mungu. Ila wale wanaoshika amri za Mungu, Bwana asifiwe sana, hawa ndio wanaompenda, hawa ndio waliojifunga kwa nila yake na wakaubeba ule mzigo. Bwana asifiwe sana. Maana nila yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 16 nasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Hawa wanaozishika amri za Mungu na kumpenda Mungu, Yesu Kristo atamwomba Baba atupe msaidizi ambaye huyo msaidizi atakaa ndani yako milele. Atatembea pamoja nawe, atakula pamoja nawe, atakuwa kila mahala ulipo. Bwana asifiwe sana. Atakuweka ulinzi, maana yeye ni ngao na kinga yetu, yeye ni ngao na nguvu yetu. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa chini ya ulinzi wa Kristo. Hakuna yeyote anayeweza kufika kwako bila kibali chake, kwa maana unampenda, unashika amri zake. Hivyo unakuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ni Roho atokaye kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Atakufundisha, atakukumbusha, atakulinda, atakuepusha na kila hila za Ibilisi ambazo zimekusudiwa kwenye maisha yako. Hii ni kwa kumpenda Mungu, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Turuke twende, tutoke mstari wa 16 twende mstari wa 23. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likasema, Yesu akajibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Bwana asifiwe sana. Sikiliza neno la Mungu. Yesu akajibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Bwana asifiwe sana. Kama unampenda Mungu, utalishika neno la Mungu na Mungu atakupenda. Bwana asifiwe sana. Na ulinzi wake utakuwa pamoja naye pamoja nao, na baraka zake zitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakayenipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, Nasi tutakuja kwake kufanya makao yetu kwake. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Bwana asifiwe sana. Kumbuka watakatifu, mili yetu ni hekalu la Mungu. Maana Mungu ameahidi kwa wanaompenda na kulifata neno lake, atakuja kujenga makao ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukizishika amri za Mungu, ukampenda Mungu, ukajifunga nira yake, ukaubeba mzigo wake, Mungu mwenyewe atakuja kukaa ndani yako, maana wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Mungu ataweka makazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Usihangaike kumtafuta Mungu. Usihangaike kutafuta ufalme wa Mungu, maana neno la Mungu limeshasema kuwa msijihangaishe kutafuta ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Hai ni kwa wale ambao wanampenda Mungu, wanalishika neno lake na kuziishi amri zake. Mungu anarudi, anakuja na kujenga makao ndani yake. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaniuliza, Mungu anakujaje? Atatoka kwenye enzi yake aje ajenge makao kwenye mwili wako? Bwana asifiwe sana. Sifa ya Mungu yuko kila mahali. Mungu anaenea ulimwenguni kote. Ndiyo maana hapa Marekani yupo, Tanzania yupo, Kenya yupo, mikoani yupo, kila mahala yuko, kila fasi yupo, kwa maana Mungu ana sifa ya kuwa kila mahali. Sio kwamba Mungu ni wengi. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu sifa yake yuko kila mahala. Kwa hiyo anaweza kuwa ndani ya mwili wako na bado yuko kwenye enzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa katika Kristo, jifunge nira ya Kristo kweli kweli. Acha kuigiza wokovu. Jifunge nira ya Kristo kweli kweli. Zishike amri za Mungu, maana kumpenda Mungu ni kujifunga nira ambayo nira hiyo ni laini, na kuzishika amri za Mungu ni kuubeba mzigo ambao huo mzigo ni mwepesi. Nira ya Mungu ni laini kwa sababu kumpenda Mungu hakuna mtu anayelazimishwa. Unaweza ukaacha, unaweza ukatoka kama unavyotaka mwenyewe. Haijafungwa kiasi kwamba hakuna kutoka, hapana. Ni hiari yako. Mungu ni mwenye haki na atahukumu kwa haki, na hata wewe hajakulazimisha umpende, kwa maana yeye ni mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Ameacha uchague nini upendacho, nini ukitakacho. Unachagua nini kati ya ufalme wa Mungu na ziwa liwakalo moto milele? Bwana asifiwe sana. Machaguo ni yako. Unafurahia kwenda kuungua moto au unafurahia kwenda kwenye uzima wa milele? Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ila ninakusihi sana, ninakusihi sana, utengeneze na Mungu. Tengeneza na Mungu. Wale ambao hawajabatizwa, mnabidi kubatizwa kwa ubatizo kwa jina la Yesu Kristo na kwa maji mengi, ili mkamilishe kile ambacho Bwana amekisema. Maana yule ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kulisi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, na neno hili likawe nguvu ndani ya imani zenu. Neno hili likawe ushindi ndani ya maisha yenu. Mungu awabariki na jina la Mungu litukuzwe. Haleluya.